Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii imeweka hii hapa, hii video nimepata kwa TikTok, nataka kuongea watu wa Lamu au wazee wa Lamu wanateta hapa. Kikuyu akikuwa gavana hapa Lamu, hii area zote itakuwa na vibanda, zitakuwa na maduka, zitakuwa nini nini. Wewe wazee wa Lamu na vijana wa Lamu na wanawake wa Lamu, umelala, umelala. Solution kupigana na Wakikuyu ni kuzaa. Nyinyi watu wa Lamu tumesikia stori zenu sana, hupendi kuzaa. Wanawake wenyu wamependa kukulwa nyuma, wanasema wanakuwa bikra. Hizo stori zimesikia, ni ukweli au si ukweli? Kwa sababu hakuna kitu kurukia kitu niseme kama si ukweli. Kama si ukweli, tokeni nje unaambia watu si ukweli. Kama ni ukweli, tokeni nje pia mwambie watu ni ukweli. Kwa sababu kama ni ukweli, kwa sababu nisikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, subhanallah. Nasikia wanawake wa Lamu wapendi kufanywa mbele, wanafanywa nyuma ili wasemekane bado ni bikra, ndio watolewe pesa nyingi kwa wakienda kuolewa. Sijui kama ni ukweli, na hiyo ni story tumepata kwa wale ambao wanatoka huko au kwa wale ambao sijui wanawajua, sijui kwa wale ambao umeishi na nyinyi. Lakini mimi kile nataka kuambia nyinyi watu wa Lamu, umelala sana. Nyinyi wazee wa Lamu umelala sana, vijana wa Lamu wamelala. Njia unaweza pigana na Kikuyu kwa sababu sasa nasikia Wakikuyu wameshinda nyinyi population. Kikuyu wanazaana na nyinyi hutaki kuzaana. Na nyinyi ni Waislamu, umekubaliana kuoa bibi wanne. Hebu niambie bibi wanne na kila bibi akuwe na watoto watano tano. Hiyo ni watoto wangapi? 40. Hebu niambie ukuwe na bibi wanne na watoto uko watoto tano, kumi kumi. Hiyo ni watoto ngapi? 40. Hebu niambie ukuwe na bibi wanne na kila nyumba iko na watoto tatu tatu. Hiyo ni 12. Ukuwe umeoana, kila nyumba ikuwe na mtoto mmoja mmoja. Hizo ni watoto ngapi? Nane. Ambao Kikuyu wenyewe hawezi oa bibi wa pili, hawezi oa bibi wawili, anaoa tu bibi moja na bado amekushinda nyinyi na population. Nyinyi watu wa Lamu ndio fala. Nyinyi wanaume wa Lamu ndio mjinga. Nyinyi wazee wa Lamu ndio fala. Nyinyi wazee wa Lamu ndio wajinga. Nyinyi wanawake wa Lamu ndio fala. Nyinyi wanawake wa Lamu ndio wajinga. Kwa sababu gani? Nyinyi hutaki kuzaa. Kama ungekuwa na zaa kidini Kiislamu, nyinyi sasa watu wa Lamu ungekuwa wengi, nyinyi ndio ungekuwa wa kusema. Lakini kwa sababu hutaki kuzaa, utashindwa na population ya huko. Mtu na bibi moja anakuwa na watoto wengi aje kukuliko? Mtu iko na bibi moja na watoto wengi akizaa ni watoto watatu. Nyinyi Waislamu umepewa chance kuoa mpaka bibi wanne. Hata sema tu basi nyinyi waoneni wawili wawili na kila bomu ikuwe na watoto tano tano tano, hiyo ni 10. Ikuwe nyumba 10, hiyo ni 50. Nyinyi hutaki kufanya hivyo. Nyinyi wazee wa Lamu, nyinyi ndio danganya watu wenyu. Mwambie watoto waoane, uzae, wacheni mambo ya family planning, wacheni mambo ya kushoga, wacheni mambo ya wanawake kukulwa nyuma. Wanawake wazae, wanawake wapate watoto, wanaume waowe, wanaume wazalishe wanawake. Simple like that. Lakini ukileta hii mambo ya Lamu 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 Lamu, jinga yenyu hii, Kikuyu atakuwa governor, Kikuyu atakuwa senator, Kikuyu atakuwa MP, Kikuyu atakuwa women rep, Kikuyu atakuwa MCA. Nyinyi utakuwa tu unapiga tu mdomo hapa kama wamama, utakuwa unalalamika hapa tu kama wamama, utakuwa unapiga nduru hapa kama wamama, utakuwa na bebwa tu kama wamama. Lamu ni yenyu, lakini hutaki kuzaa. Si watu wa bara basi wakuja azae hapo. Hebu niambie, Wakikuyu wanaweza kuwa wengi aje Lamu na nyinyi ni Waislamu? Unafaa ukuwe na watoto bibi wanne wanne, bibi wa kila nyumba ikuwe na watoto tatu tatu, mbili mbili, tano tano, sita sita, ndio shinda hapo population. Lakini nyinyi hutaki kuzaana, unataka kulalamika tu kwa TV hivi, unataka cha bure, unataka cha bure. Mtu wangu hakuna mahali unaenda. So nataka kuweka video zao hii wazee, usikie bila wazee wanalalamika, usikie bila wazee wanateta, usikie bila wazee nasema. Upande hapo anasema Kikuyu akikuwa leo governor hapa, hii Lamu zote itakuwa vibanda. Watakuwa kwa sababu kuna numbers, watachukua kila kitu kwa sababu kuna namba. Nyinyi hutaki kuzaa, nyinyi hutaki kuzaa, nyinyi Waswahili hutaki kuzaa, watu wa Lamu zaeni.
Angalia atakapotokuwa Mkikuyu kwa gavana hapa, hii Lamu itakuwa na zibanda tele hapa, na nani tanena na gavana amepitisha
Kwani
nafasi yangu tena si yetu. Kwa hivyo jamaa, tufanyeni bidii, tuweni na umoja na tumchague mtu mmoja ambaye tuseme huyu ndiye gavana, huyu ndiye mbunge, huyu ndiye fulani, na tuaminiane, tufanye hivyo. Hatukufanya hivyo, basi wengine watagura hapa.
Hakutakalika.